Kitabu alafu kinasema vile wewe ulikufa na ukazikwa.
Na tena kifo na mazishi. Haingia akili.
Ndio inasema 34:5.
Naam.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Ndio.
Tunasema sisi kusokelizia madhani.
Naam.
Inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu
Musa ndio mwakafa huko katika nchi ya Moabu.
kwa neno la Bwana, wakamzika bondeni.
Ndio. Unaona, wakamzika bondeni. Hii neno wakamzika bondeni haiwezekani ni Musa. Hiyo inamaanisha kwamba huyo ni mwandishi mwingine. Kwa hiyo watu wachanganuzi wa Biblia wamekaa wakaangalia wakasema haiwezekani kama maneno haya yawe yameandikwa na Musa, lazima kuna mtu mwingine ndiyo ameandika. Ushahidi wa pili Kutoka 3:6 ya kuonesha kwamba haiwezekani kama Musa ndio mwandishi.
Kutoka kitabu cha Kutoka, wenye wamezoea lugha ya Kizungu ama Kiingereza inaitwa Exodus 3:6.
3:6. Naam. Ndio.
Wacha nipate tena. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako.
Unaona? Tena akasema, hii ni mtu anaripoti. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, bi maana huyu anasema anaripoti maneno aliyozungumza Mungu. Sawa?
Ama tukianzia 3 uelewe.
Nenda tu hiyo 6.
Niende tu tena. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Aha. Mungu wa Ibrahim. Ndio. Twende.
Musa akaficha uso wake.
Musa akaficha uso wake. Definitely haiwezekani Musa ndio mwandishi. Lazima mtu amemwandikia kwamba Musa akaficha uso wake. Ingekuwa kwamba ni Musa mwandishi, angesema kwamba Mungu amezungumza nami nikaficha uso wangu. Kwa hiyo Musa akaficha uso wake, ni wazi kabisa kwamba maneno hayo lazima mwandishi si Musa. Ndiyo maana unaona Qur'ani ikasema wameifanya juzu juzu. Katika kuifanya vipande vipande hivyo, wao wenyewe wameandika, wakaweka ya kuweka, wakatoa ya kutoa. Kuna mambo mengi ambayo yametolewa ambayo kuna ushahidi. Haiwezekani kwamba Musa aandike tena baadhi ya maneno hayo yameondolewa. Mfano, unaposoma katika Wakorintho wa kwanza 14:34, maneno haya yanatakikana yawe ndani ya Torati, lakini unapata kwamba hayapo. Sasa shida inakuwa ni nini? Shida ni kwamba wale waliokusanya katika hizi council, kuna vitu ambavyo walikuwa wanakubali wanaweka, kuna vitu ambavyo wanakataa wanatoa. Ndio maana unaona huyu anasema zangu 66, mwingine anasema yangu 73, mwingine anasema yangu 80. Ukiangalia hapa kuna baadhi ya mambo yako, ukiangalia kule kuna baadhi ya mambo hakuna. Twende katika Wakorintho wa kwanza 14:34 tusikie namna inavyosema.
Naam, barua ya Paulo
Naam. Ehe.
ya kwanza kwa Wakorintho.
Ndio. Naam.
Waraka wa Paulo wa kwanza kwa Wakorintho 14:34 inasema, na tunasoma kama ilivyoandikwa, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Naam. Aha. Naam. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena, bali watii,
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
watii kama inavyonena na Torati. Ina maana kwamba Torati kuna maneno yalikuwa pale yameandikwa na Paulo amenukulu. Imeandikwa kwamba wanawake wanyamaze katika kanisa. Sasa kuna hii ya Wakatoliki, ukiingia pale utafute maneno hayo hakuna. Kuna hii ya Protestanti, ukiingia pale utafute maneno hayo hakuna. Kuna ile ambayo ni ya wa Orthodox, vitabu 80, ukiingia hakuna. Swali ni nani aliyekuwa anatoa maneno yaliyokuwapo ndani ya Torati? Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wao wanaandika vitabu kwa mikono yao, kisha wanasema kitabu hiki kimetoka kwa Mungu. Mungu anasema atawapatia adhabu kali kwa sababu wanaandika vitabu kwa kusema kimetoka kwa Mungu, lakini haiko pale.
279.
279 nisomee mwalimu. Kwa hiyo hii ni watu wamekaa chini wakaandika, wakakusanya wenyewe, wakadecide tutachukua hivi na tutakataa hivi. 279 Qur'ani, alafu tutoke pia katika Torati tuangalie vitabu viwili vitatu, maanake naona karibu muda wangu, sijui na dakika ngapi shehe wangu.
Naam,
Wacha
tunasoma aya katika Suratul Baqara sura ya pili katika mpangilio wa Qur'ani tukufu, aya yake ni ya 79.
79.
Tunasoma tarjuma ya aya kwa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Unaona eh?
Wanasema uongo huo ili wachukue dhamana ndogo ya kilimwengu.
Unaona eh? Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ya kuzungumza, tunarudi baada ya muda si mrefu. Kwa hivyo kaa pamoja nasi ukisubiri katika Iqra 95.0 FM.
Kweli kabisa, huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Abbas, Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga na pia Sheikh wetu Hassan Athman, ikiwa ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Risala ndani ya 95.0. Endelea kutegea, tunapata pumziko fupi la kibiashara, alafu tunarudi tuendelee kuelezeana kuhusiana na vitabu hivi vitukufu kuvifahamu kwa undani zaidi.
FM will be bringing you Quran recitations every day.
إن المتقين في مقام أمين.